Mkutano huu wa wadau wa afya pamoja na taasisi ya Ifakara unajadili matukio ya tafiti zinazofanyika juu ya ugonjwa wa malaria na juhudi za kupunguza maambukizi ya ugonjwa huu nchini. Huku mkurugenzi wa afya uzazi, mama na watoto Dr. Ahmad Muhammad akieleza lengo la mkutano huu pamoja na mafanikio yao katika kupambana dhidi ya ugonjwa huu na mikoa ambayo imeathirika zaidi na janga hilo.
Tafiti zinazotolewa hapa ndani ni tafiti zile ambazo zilikuwa zimelenga ili janga letu la malaria ambalo tumeona kwamba nchini kwetu tunapiga hatua kupunguza, lakini bado tuna mikoa baadhi ambayo inaonyesha hali ya malaria bado iko juu, mfano mikoa kama Mtwara, Shinyanga, tukichukua kama Kagera, na hii mikoa inaonyesha kwamba bado maambukizi ya malaria iko juu kwa kiwango cha asilimia 15 mpaka 20. Kwa hiyo kuna mikoa ambayo bado pia tumeonyesha kwamba tumeweza kufanikiwa kupunguza hali ya malaria na imeshuka mpaka kufika chini ya asilimia 1. Mikoa kama ya Kilimanjaro, Arusha, yote hii inaonyesha kwamba inapiga hatua na mingine mingi tu inapiga hatua.
Mkurugenzi wa taasisi ya afya Ifakara anaeleza namna taasisi hiyo inavyoshiriki katika kukabiliana dhidi ya janga hilo na majukumu yao kama wadau wa afya.
Tunashiriki kwa namna nyingi, mojawapo ni utafiti ambayo ndio kazi yetu kubwa, kuleta taarifa mpya kupitia utafiti kwenye afua mbalimbali ambazo tunazifanyia kazi, lakini pia kwenye utekelezaji wa afua. Tumeanza sehemu ya utekelezaji kwenye mikoa miwili ya Katavi lakini pia na Kagera. Lakini pia tunashiriki kwenye technical working groups mbalimbali za wizara katika kutoa ushauri kulingana na taarifa mpya tunazozipata kwenye tafiti zetu.
Kwa upande mwingine, wadau mbalimbali wa afya kutoka Zanzibar wanasema kuwa idadi ndogo ya watu imeisaidia Zanzibar kufanikiwa kudhibiti ugonjwa wa malaria kwa kiwango kikubwa ikilinganishwa na Tanzania bara.
Kwanza ukiangalia kwa Zanzibar na Tanzania bara, hata ukiangalia idadi ya population ya Zanzibar ni ndogo ukilinganisha kwanza ni ya Zanzibar. Kwa vile ni kisiwa, inakuwa ni kila kitu ni rahisi kufanikisha hivyo, lakini pia na ile ukubalikaji wa hizi afua ambazo zinazofanyika kwa wanajamii inakuwa ni rahisi kumaliza malaria Zanzibar.
Hasa Muhammad, Mlimani TV, Elimu Kwanza.